Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu pamoja nasi. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa tuweze kuzungumza, tuweze kukuletea habari njema. Kwa jina naitwa Mchungaji Akimu Anguwisye Mwansyange, napatikana TAG Shalom Temple chini ya mchungaji kiongozi Furaha Mwakitu hapa Morogoro, Kilombero, Mkamba Kidatu. Basi wakati huu nimebeba ujumbe mzuri kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, ama upendo wa Mungu juu ya maisha yako, kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia yaliyo mema, Mungu amekukusudia yaliyo mema. Mwana wa Mungu, usikate tamaa wala usivunjike. Yuko anayekuwazia yaliyo mema, ni Mungu aliye hai, aliyemtoa mwanawe wa pekee awe fidia ya dhambi zako, awe fidia ya dhambi zangu. Tunaposoma Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hauwezi kututambua kwa kuwa haukumtambua yeye. Haleluya, haleluya. Narudia tena, sema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hauwezi kututambua, haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Huu ni upendo wa Mungu. Huyu Yohana anajaribu kuzungumza kwa habari ya upendo kwamba tazameni ni upendo wa namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Alafu anasema na ndivyo tulivyo. Kila aliyempokea Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tunaporejea kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, ile Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12, tunaona vile Mungu anayafunua, anajidhihirisha. Anasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana kwa kifupi. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. Hii tunaona ni Yohana, huyu ni Yohana anajaribu kuandika, kuufunua. Ukianzia pale juu anamfunua Yesu kwamba Yesu si mtu wa kawaida. Yesu alifanyika mwili ili kutupatanisha sisi na Mungu. Yesu kwamba yeye alikuweko hata kabla hapo, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno alikuwa kwa Mungu. Kwa tunapouona tunauona upendo wa Mungu dhahiri kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia yaliyo mema na Mungu ametukusudia yaliyo mema. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki na dakika hizi chache, ni kweli unatumia MB zako, lakini hiki kipindi usikiache kikaenda bure. Ninataka niufunue upendo wa Mungu juu ya maisha yako kupitia huyu Yesu Kristo. Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, aliacha enzi na mamlaka juu mbinguni, akaja ili afanyike mwili, akazaliwa kwa Bikira Maria. Unaposoma kule Mathayo, unaposoma kule kwa Luka, unaona kwenye Injili ya Luka, Injili ya Mathayo, anadhihirishwa kwamba alizaliwa pasipo baba, pasipo mama. Manake ni mtu wa pekee na ni mtu wa tofauti, ni yeye pekee chini ya jua. Lakini pia tunapoenda Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anawaambia, ni Yesu mwenyewe anayatamka maneno hayo. Anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, uliye hai wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hili ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe anazungumza kwamba alimtuma mwanawe wa pekee, ameachilia nguvu, uzima, uponyaji. Na ndio maana Yesu anasema mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ili jina tulilopewa, jina la Yesu, limebeba uweza, limebeba nguvu, ni upendo wa ajabu ambao Mungu amewaachilia kwetu. Hata Yohana anashindwa kuelezea, anasema ni upendo wa namna gani, ni upendo wa namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwamba uitwe wana wa Mungu. Lakini unawezaje kuitwa mwana wa Mungu? Ni pale unapomwamini. Unaposoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi, Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu ana haki zote za kulalamika, za kutamka mbele ya baba yake, wala si mnung'unikaji, kwa sababu anajua ni haki yake kuzungumza na baba kwamba wewe uitwe mwana wa Mungu, wewe uitwe mtoto wa Mungu. Tufanyike watoto wa Mungu ambao hatukustahili, ambao tulikuwa dhambi, ambao tulihesabiwa, tulidharauliwa, ambao jamii ilitutenga kwa sababu ya tabia chafu chafu. Lakini leo unapompokea Yesu, anabadilisha historia ya maisha yako, anageuza historia ya maisha yako, anaachilia uzima ndani yako, nguvu ya uponyaji. Unapompokea unafanyika kuwa mtoto wa Mungu, uungu unaumbika ndani yako, ulinzi wa Yesu unakuwa juu yako. Yeye anakupenda, amekukusudia yaliyo mema, mpendwa. Na ndio maana leo hii Mungu amenipa nizungumze na wewe, nikutie moyo. Haijalishi jamii imekudharau, haijalishi mambo yako hayaendi sawasawa, haijalishi unapitia kwenye changamoto za namna gani, haijalishi unataka kujua, haijalishi familia yako ama ndoa yako ina mgogoro, yuko mfalme wa amani, Yesu Kristo. Unapompokea yeye, analeta amani, analeta uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu ni uzima wako, Yesu ni nguvu, Yesu ni ushindi, Yesu ni uponyaji. Mungu anakupenda. Badilika, geuka. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, ni dhambi, ni mateso, ni namna gani, yuko Mungu aliye hai. Yeye anakupenda mpendwa. Upendo wa Mungu ni mkuu kwako. Mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Atayaondoa magonjwa, ataondoa vifungo vya kila namna, ataondoa laana na mikosi, atakuinua kiroho chako, lakini atakufanya ufike ukamwone Mungu, uwe shirika na Mungu. Anasema ombeni kwa jina langu, nalo hilo Baba atalifanya. Anasema ombeni kwa jina langu, hilo Bwana atalitenda. Ombeni kwa jina langu ili Mungu atukuzwe kwa ajili yangu. Kwa unapotamka jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni uzima, jina la Yesu ni uweza, jina la Yesu ni ushindi, jina la Yesu ni uponyaji, jina la Yesu ni majibu yako. Acha kuteseka, mkubali Yesu leo. Acha kuteseka, muamini Yesu leo. Atakusaidia, atakufungua magonjwa hayo, yatakuacha huru utakapompokea kuanzia sasa na kuendelea. Hivyo nataka nitamke neno kwa ajili yako. Ikiwa unaumwa huko kitandani, unaamini juu ya neno hili, ninakwenda kutamka: Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, wewe ni uzima na uponyaji, wewe ni nguvu ya uwezesho. Yesu Kristo aliyeacha enzi na mbingu kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili yangu, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya jamaa inayonizunguka, kwa jina la Yesu Kristo natamka kufunguliwa kwa mama huyu, natamka ufahamu wake ufunguliwe, akujue wewe Mungu, akujue wewe Mungu. Laana ya mikosi iliyomkalia hata kukata tamaa ya kila namna, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima wa uponyaji, mamlaka ndani yake, afanyike mtoto wako, afanyike mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nifuatishe maneno haya kama uko tayari kumpokea Yesu. Sema, ee Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unipokee, unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Katika jina la Yesu ninatubu mbele zako. Unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, uniponye na magonjwa yote kwa jina la Yesu, nilinde na uadui kwa jina la Yesu. Najikabidhi mikononi mwako Yesu, ninaomba unipokee. Sema amen. Lakini kama unaumwa, weka mkono hapa panapokuuma. Mungu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, tazama aliposhika huyu mgonjwa, Baba anasikia kuumia kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye tumbo la uzazi, kila eneo. Ninaamuru operation yako Bwana, fanya ukarabati uumbaji wako kamili. Ninakemea na kuharibu kila kazi ya shetani, roho za kichawi, manuizi ya kipepo, matamko ya kila namna, ninawafuta kwa damu ya Yesu. Kila manuizi ya nguvu za giza ninawavunja kwa jina la Yesu. Roho za kiganga, roho za mapepo, roho za majini, toka, achia, toka, achia, toka kwenye tumbo, toka kwenye kichwa, toka kwenye miguu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe huru. Bwana kuweke huru, akuinue. Kwa mawasiliano unaweza ukaandika 0789 90 16 Mungu akubariki. Ninakukaribisha kwenye ibada za watu waliookoka. Ninapatikana TAG Shalom Temple hapa Shalom Mkamba, chini ya mchungaji Furaha Mwakitu. Huyu ni mchungaji wangu kiongozi na pia ni mlezi. Mungu akubariki sana tena sana. Lakini nikusihi mpendwa, usiache kwenda ibadani, usiache kushiriki ibada, unakaribishwa, lakini usiache kumwamini, kuliitia jina lake. Ulalapo amkapo, sema kwa jina la Yesu ninalala, kwa jina la Yesu naamka. Uko ushindi na nguvu nyingi kwenye jina la Yesu, uko uweza wa pekee kwenye jina la Yesu, iko mamlaka ya pekee kwenye jina la Yesu. Na wewe unayenifuatilia, Bwana kuinue. Wewe unaye subscribe, Bwana kuinue na akakuongeza na kukuzidisha kwa utukufu wa jina la Yesu. Natamka baraka juu yako. Mungu, neema ya Mungu iwe juu yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru. Amen.